Mwana Has_Billion kwa wale ambao wamepata fursa ya kuweza kuitazama video mpya ya audio wa The Why, moja kati ya audio ambazo zimetoka siku kadhaa zilizopita, of course ikiwa imetimiza siku ya kwanza na inaingia kutimiza siku ya pili. Tayari video hii imetoka rasmi, TheBen featuring DiamondPlatnumz, na kama hujapata nafasi ya kuweza kuitazama, hebu tazama kipande hiki.
I will border, border, border. I will border, border. Everywhere you want me to go. I will water, water.
Mwana Has_Billion, kama video ambavyo umeitazama na namna ambavyo pia inaonesha, unaweza ukauona uwezo wa TheBen is an extraordinary capability, yani ana uwezo wa kipekee, mbali na kwamba amefanya na mwanamuziki mkubwa barani Afrika Simba, still bado yani anafanya kama vile anafanya na mtu ambaye ni mkubwa, of course ana respect, lakini sio mkubwa kumfanya ashindwe kufanya anachokitaka. So TheBen,
Won't you really stay? Tell me, is my love gonna be enough till the end of time?
Mwana Has_Billion, DiamondPlatnumz na TheBen ambavyo amegifanya, yani ambavyo amevifanya, kile ambacho kila mmoja amefanya kwa nafasi yake kwenye hii video kinaonesha na kinasadifu maneno ambayo Baba Levo aliongea last time. Kwa wale ambao alipata nafasi ya kuweza kusikiliza kile ambacho Baba Levo alikizungumza kuhusiana na muziki unaokuja, lakini pia kwa upande wa Lukamba alichokizungumza kuhusiana na wimbo huu pia nadhani utakuwa ni miongoni mwa watu ambao walipata ya time ya kuweza kusikiliza na kutazama kile ambacho walikuwa wanakiongea. Lukamba aliongea na Baba Levo pia aliongea. Kwa wale ambao hawakupata nafasi ya kuweza kusikiliza yale ambao walikuwa wameongea watu hao wawili, namzungumzia Lukamba na then pia namzungumzia Baba Levo, wacha nikupeleke ukasikilize yale ambao walikuwa wanaongea na hiki pia ambacho umekitazama kupitia video hii ya TheBen featuring DiamondPlatnumz, wimbo ambao unaenda kwa jina la Why. Tuungane na Baba Levo. Hii interview tayari tushaiweka hewani. Kwa yule ambaye alishaitazama basi atakuwa anafahamu. Kwa yule ambaye hajapata nafasi kabisa kuitazama basi karibu tuitazame kwa mara nyingine tena.
Hivyo bana, mambo vipi?
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, tuko hapa kwa Shilole, tumekuja kwa ajili ya kusupport kazi yake na imefanyika kazi vizuri, tumefanya kazi nzuri. Nashukuru imekuwa kazi nzuri sana.
Umetimiza miaka 7, neno kwa Shilole.
Yes, miaka 7 ya Shilole ambao ni miaka 7 ya kuhaso. Tumefanya kazi nyingi kwa pamoja na sasa hivi amepata mafanikio. Nashukuru bado kazi inaendelea, anazidi kutanua matawi, anaenda Mwanza sasa, anaenda na Arusha. So that is good.
Okay, nimeona spidi yako ya utoaji wa ngoma unafanya vizuri, ya mapiano, singeli, ni nyimbo nzuri sana. Niambie nini ambacho ulikifikiria mpaka ukadrop?
Mimi sasa hivi nilichokiamua ni kuachia ngoma kwa sababu nimeona wasanii wengi wanaachia nyimbo wasifanye vizuri. Umeona bana? Kwa sasa hivi ishakuwa game ni ya kubahatisha, sio ngoma ile kwamba unakuwa unaaminia. Umeona bana, unaachia ngoma ukiona imekubalika unashikilia hapo hapo. Ikikataa unaachia nyingine hivyo hivyo mara kwa mara. So yale mambo ya zamani kwamba ukiachia ngoma lazima itoboe. This time unabidi ufanye hivyo. Unaachia mkupuo kwa mkupuo, mkupuo kwa mkupuo. Yes.
Umeshafikiria kutoa EP labda, sababu naona baadhi ya wasanii wametoa EP lakini pia album.
Nafikiria kutoa EP, lakini nilikuwa nataka nifikishe subscribers 100,000 ili niachie EP na sasa hivi nishafikisha. So naweza nikaachia EP. Yes.
Okay, hongera. Ulirudi nyumbani kwa ajili ya kupiga show homecoming. Tuko na clip ambazo zimepostiwa kwenye Instagram na baadhi ya mitandao mingine, ikionyesha kuwa show haijajaza na vitu kama hivyo. Watu wakaanza kurudisha madongo kwa sababu uliwasema kina Harmonize wakati anafanya show Marekani. Ile ikoje?
Ukiniuliza mimi kuhusiana na watu wanaonicheka kwenye mitandao ya kijamii kwamba Baba Levo hajajaza show na nini wanaonicheka, mimi naona huu ni utaratibu mzuri kwangu mimi kwamba mtu asipojaza show achekwe, au sio bwana? Akifanya vizuri asifiwe, na ukichekwa itakufanya siku nyingine ukiandaliwa show au ukiandaa show uweke umakini, ukijua kabisa hapa ndugu yangu nikifeli kuna kicheko kinanifuata nyuma yangu. Utaweka mikataba mizuri wakati una sign show kwamba bana nataka vitu fulani vifanyike ili watu waje, lakini pia utajipanga kwa ajili ya kuhakikisha show yako inakuwa na watu wa kutosha. Sasa kwa hiyo hii kunicheka, watu hawakujaza, walienda kufanya show Marekani wapi wapi hawakujaza, nikawacheka, na mimi nimeenda Kigoma sijajaza, wamenicheka. Mimi naona huu ni utaratibu mzuri, tuendelee kuchekana.
Umekubali kuwa haukujaza.
Sasa kwani sasa utasema
Unaandika sold out lakini.
hakuandika sold out? Hata wao walikuwa wanaandika, niliwajibu vile vile. Wao wenyewe walikuwa wanaandika huko kama ni sold out, lakini ukija kuangalia uhalisia show inakuwa haina watu. Kwa hiyo kiuhalisia mimi naambia waandishi wa habari kwamba kwa sasa hivi mtu akifanya show asipojaza achekwe, au sio bwana?
Na akijaza asifiwe. Mimi kwangu hiyo naiona hiyo ni good idea.
Tunaenda kumaliza mwaka. Nataka nikupe nafasi. Kwa Tanzania hatuna tuzo award ambazo zinatolewa hapa nyumbani. Nataka nikupe nafasi ya kutoa tuzo mbili ya Best Female Artist of the Year, lakini pia kwa mwanaume ambaye amefanya vizuri kwa mwaka. Kwako ungempa nani?
Msanii bora wa kiume ni DiamondPlatnumz na msanii bora wa kike ni Nandy. Yeah, hiyo imekaa hivyo. Haiepukiki. Na hiyo ukibishana na mimi utakuwa unabishana bure. Tunatakiwa turudi kwenye namba. Kwenye numbers, digital platform ni nani ambaye namba zake ziko juu? Angalia YouTube, angalia Boomplay, sijui nini, Audiomack, angalia kote ni nani ambaye namba zake ziko juu. Na hapo utagundua kama Diamond yuko pale juu. Japokuwa unajua unapokuwa umefanya vizuri sana kwa muda mrefu, watu wanakuwa wanakutafutia namna tu ya kuweza kukushusha, lakini kwa sasa hivi bado yuko vizuri. Diamond bado ana uwezo wa kupiga ngoma ambayo mtachagua nyewe mkaitumie wapi. Anazo ngoma ambazo unaweza kusikiliza klabu, anazo ngoma unaweza kusikiliza kwenye gari, na inaonekana aina ya gari, ngoma za kusikia kwenye Rolls Royce au kusikiliza ukiwa umepanda Suzuki. Anazo ngoma Diamond za kusikiliza mkiwa mko chumbani na mpenzi wako mnasikiliza. Anazo ngoma ambazo unaweza kusikiliza umepanda helicopter huko juu. Mangoma kwa kila aina ya mziki amefanya. Kwa ni wewe unachagua unataka kuutumia mziki wake wapi. Ngoma zipo za kutosha. So that is good. Ni msanii anafanya vizuri. Kwa hiyo na haya yamekuwa yanatutesa sana sisi ambao ni mashabiki wake, ambao tunaona amefanya vizuri na tunasema. Watu wengi wamekuwa wanatulaumu kwamba tunaonekana kama ni machawa tuliopitiliza, lakini kiuhalisia anafanya vizuri. Angalia video aliyotoa DiamondPlatnumz kwa mwaka mzima. Ni msanii gani ametoa video kali kama ile? Wewe mwandishi wa habari nakuuliza ndugu yangu, ni nani? Hakuna.
Na Mario.
Video gani ambayo iko kama ile? Video gani? Umeelewa vizuri? Hapana, hapana. Tusipamanishe vitu ambavyo havipo. Kwa hiyo amefanya vizuri, tumpe nafasi yake, amefanya vizuri. Lakini kumshusha mtu ili mradi tu ashuke aonekane hafai, that is not good.
Niliona post yako umeposti Zuchu, alafu kuna ujumbe ukaandika kama unamwamkia fulani hivi shikamoo na vitu kama hivyo. Ile shikamoo ilikuwa ni nini?
Kuna taarifa zinasambaa mitandaoni kwamba kunaonekana kuna mzagamuo kati ya Zuchu na DiamondPlatnumz, katikati kuna mzagamuo. Sasa kama kuna mzagamuo, hiyo ina ubaya gani? Mimi unajua sijaelewa ina ubaya gani? Au sababu Diamond bado ni bwana mdogo, ana miaka sijui 33, 32. Zuchu bado ni binti mdogo, ana miaka sijui 26, sijui 27. Bado ana nafasi. Kwa kama wanaweza kuamua kufanya chochote, kwangu sioni is not big deal. Au sababu bado wanaweza kufanya chochote na haina madhara yoyote. Wewe unaona ina madhara gani?
Na of course na story kubwa ni kuhusiana na ndoa, kuhusiana na wawili Diamond pamoja na Zuchu. Wewe ni mtu wa karibu sana na mtu ambaye unashinda pale WCB na vitu kama hivyo. Hili lina ukweli kuwa kuna ndoa baina ya wawili?
Mimi sijaona hiyo ndoa ya Diamond na Zuchu, sijaiona, lakini kiuhalisia nikwambie tu wazi, kiuhalisia kama DiamondPlatnumz na Zuchu wakiamua kuwa na mahusiano ina ubaya gani? Mimi nataka niulize, yani ubaya uko wapi? Maana naona kama inataka kuwa kama ni kuna ubaya gani?
Wanasema mapenzi na kazi.
Kwamba itafanya nini?
Mmoja akizingua basi hata yule ambaye amempa nafasi anaweza akamshusha kwa sababu ya nafasi yake.
Kwa hiyo inachokimaanisha kwamba Zuchu akiwa na mahusiano na DiamondPlatnumz, wakigombana, Diamond anamfanya Zuchu msukule, anamkata ulimi au anafanyaje? Kwamba hawezi kuimba tena Zuchu, au Diamond atakuwa anaenda kule kuzuia ngoma zake zisipigwe club au zisipigwe kwenye maredio na nini. Haiwezekani. Kwa kama ni kuimba, ataendelea kuimba. Unaona hisi kama Zuchu tangu amekuwa ameanza kufanya mziki hajawahi kuwa na mahusiano. Lazima atakuwa yuko nayo. Hajawahi kuwa amebreak. Atakuwa amebreak. Mbona anaendelea kuimba? So kwangu mimi sioni kama it's not big deal.
Piga na nguvu sana brother.
Kwenye nini sasa? Mwake nguvu ya DiamondPlatnumz ni kwenye mziki wake. Sio kwenda kupiga simu Clouds, msipige nyimbo ya nanili ya Zuchu. Si EFM msipige nyimbo ya Zuchu. Labda anaweza kazuia nyimbo ya Zuchu isipigwe labda Wasafi. Sasa kwani nanili TV ni Wasafi peke yake au radio ni Wasafi peke yake? Kwa kama ni mwanamuziki mzuri atafanya vizuri na ngoma zitaenda. Na mimi nimeona watu ambao Diamond akiwa ana mvutano nao, lakini ngoma zao bado zinalia Wasafi. Tunapiga ngoma za watu wengi ambao tunapiga ngoma za Harmonize, tunapiga ngoma za Alikiba ambao watu wanaamini kama Diamond na wao hawapatani, lakini tunazichapa. Sisi ni wafanyakazi wa pale, tunazitandika vizuri. Na kuna hapo mangoma ambayo tunayapenda ya kwa mfano nyimbo ya Alikiba, ile ngoma ya nini ile Niteke, Niteke ni kali sana. Hiyo hutu mimi watu wengi wanasema hutu, lakini Niteke ni ngoma kali. Tunaichapa pale. Ametoa ngoma na Abdu Kiba ile ya nanili ile Ainogi, ni ngoma kali tunachapa. Harmonize alitoa ngoma ile Teacher, ni ngoma kali sana Teacher. Naipenda, mimi naipenda sana ile ngoma, naisikiza mara kwa mara, tunachapa. Sasa kama ameshindwa kuwazuia hawa, atakuja kumzuia Zuchu? Haiwezekani. Kwani mnatengeneza tu vitu.
Mnataka kuzuia mzagamuo usiendelee. Mimi kwa upande wangu, kama Diamond anasikiliza popote alipo, kama Baba Levo ndugu yake wa karibu, kama kuna namna yoyote yeye na Zuchu wanaweza kufanya mzagamuo, wazagamuane, haina shida.
Anyways, moja ya story ambayo imekuwa ikiongelewa hivi karibuni ni kuhusiana na Mwijaku mara baada ya kupewa dili na Diamond la Wasafi Bet, kidizani kama amekuwa upande wa Diamond na si tena kwa Harmonize. Kuna chochote ambacho kinaendelea behind? Kuna labda mikataba ambayo ilimzuia yeye kutokumwongelea Harmonize labda kwa namna moja ama nyingine?
Mwijaku amepewa nafasi kama influencer wa Wasafi Bet ambayo analipwa hela au sio bana, kwa ajili ya kufanya ile kazi. So anatafuta riziki. Mimi nilikuwa naona hata zile kelele zake tangu mwanzo alikuwa anatafuta riziki, lakini upande ule aliokuwepo ulikuwa upande ambao hauna hela. Ndio maana vitu vingi vya Mwijaku vilikuwa vinakwama. Mwijaku alikuwa atoboi, njaa nyingi, haeleweki, anapiga simu asubuhi, mchana, jioni, anaomba hela, maisha magumu. Lakini this time mtaona Mwijaku maisha yake yakibadilika, akianza kusaini deal za hela nyingi. Zamani alikuwa anasaini mkataba analipwa 600,000, laki ngapi, anajifanya balozi. Sisi tukimwambia sisi tunalipwa milioni 120, 100. Ndugu yangu vipi? Na nani? Atulie kwanza ndugu yangu. Bado niko nafanya interview. Vipindi kule aendelea, sababu sa ndugu yangu usinipelekeshe. Umeona bana ndugu yangu. Kwa hiyo sasa kinachokuja kutokea ni kwamba kivyo vyote sasa hivi maisha yake utaona yanaanza kubadilika, anaanza kupata riski, anaanza kupata dili za hela nyingi. Tulikuwa tunamwambia sisi tuna sign deal milioni 120, 150, alikuwa anaona kama ni uongo. Lakini sasa hivi amekuja kuona kule, anaona Wasafi Bet, anaona Piga Bet ambao tunafanya nao kazi, anaona ni dili za hela nyingi. Tunasign dili za hela nyingi. Umeona bana? Sasa na yeye sasa hivi ataanza kujifunza, anaanza kubadilika. Yes.
Siku zina of course zinazinduliwa Wasafi Bet, haukutokea, na ulipoulizwa sababu, of course uliposti kwenye Instagram yako na ukasema huwa huwezi kuhudhuria kwenye bet companies ndogo ndogo kama zile. Diamond hiyo alichukuliaje au management ya Wasafi yote ilichukuliaje hilo swala?
Mimi nafanya kazi Piga Bet. Diamond ana Wasafi Bet. Diamond ni competitor wetu sisi Piga Bet. Kivyo vyote vile sisi tunahakikisha tunasemea yaliyo bora ya Piga Bet na tunasemea yaliyo hovyo ya makampuni mengine. Kwa usitegemee hata siku moja mimi utanikuta na sema mazuri ya Wasafi Bet. Kwa sababu mimi na mkataba na Piga Bet. Maneno bana, na Diamond anajua hilo. Na mmoja kati ya watu walioruhusu ni saini mkataba Piga Bet ni yeye, wakati alikuwa hajasaini, hajamaliza deal yake ya Wasafi Bet. So this time mimi nafanya kazi Piga Bet, wananilipa vizuri na enjoy. Siwezi kuzungumzia chochote kuhusiana na Wasafi Bet. Piga Bet ndio kampuni bora Tanzania, hizo zingine zote ni takataka.
Usisahau kusubscribe, kulike.